Ikiwa tunakaribia kuingia kwenye harakati za kiuchaguzi, kumekuwa na lundo la wasanii na wimbi la wasanii, na ndio maana kuna wakati ambao sasa watu wanaanza kuhisi kwamba je, kama ndo bunge likakuwa na watu wa design hiyo, yani kimaanisha kwamba kwa bunge la mwaka 2025 2026 huko, yani bunge ambalo litakuwa limesheheni wasanii, je, litakuwa ni bunge la aina gani? Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba yani lazima kuwe na ule mwendelezo na experience ya kujua ama kufahamu masuala ya kisiasa. Sasa hili wimbi ambalo limekuwa likiendelea kuongezeka kwa wasanii tofauti tofauti, yani akiwemo msanii Baba Levo ambaye pia na yeye ameweza kuchukua fomu ya ubunge, msanii ambaye pia ni mchekeshaji Saidi Saidi naye pia aliweza kuchukua fomu ya kugombea udiwani. Yani kumekuwa na wimbi ambalo kiuhalisia ukijaribu kuanza kufuatilia unaona kabisa kwamba ni listi ambayo inaongezeka. Sasa hatujajua kwa akili za wananchi, je, watakuwa wakiangalia ule ukubwa wa wasanii na ndio maana inabidi wazidi kuwachagua ama itakuwaje? Lakini kiuhalisia nafikiri bado haijakaa sawa, hata kama kwa hilo wimbi linaweza likachukua fomu kama kawaida, na endapo wananchi wakawapitisha na kuwaona kwamba wanaweza wakawa ni watu makini, sidhani kama itakuwa imeweza kukaa vizuri. Na pia nizungumze pia jambo lingine, kulikuwa na pia moja ya mchambuzi ambaye ni Hashim Ibwe ama msemaji wa klabu ya Azam, pia na yeye aliweza kuchukua fomu. Lakini kwa hapa niko na orodha ya wasanii ambao tayari pia na wao wanagombea ubunge rasmi kabisa ndani ya mwaka 2025. Nikianza na mchekeshaji maarufu mkongwe Mkojani bin Darwesh ambaye pia na yeye ameweza kuchukua fomu na kugombea ubunge. E bwana, hiyo ni noma sana. Lakini pia nikienda kwa RJ the DJ ambaye ni DJ wa Diamond Platnumz, lakini pia ni mwigizaji maarufu na anayefanya vizuri kabisa. Huyu ni Romy Jons ambaye pia na mwenyewe ameweza kuchukua fomu na anataka kugombea ubunge. Kwa hiyo ni masuala ambayo tukijaribu kukaa na kuyatafakari, basi tunaweza tukayajadili haya kwa kupitia comment tofauti tofauti na ushauri kwamba je, ni sahihi kwa kinachoendelea kwa wasanii kuweza kuchukua fomu na kugombea ubunge ama itakuwaje? Na pia hatujaachana mbali zaidi, tukaweza pia kumwona DC wa mitandaoni Mwijaku Mwemba Burton ambaye pia na yeye ameweza kuchukua fomu na kugombea ubunge. Kwa hiyo ni wimbi ambalo linazidi kuongezeka kwa baadhi ya watu maarufu kuweza kugombea ubunge. Yaani hapo aliyebakia tu ni Alikiba, Diamond, Harmonize na wasanii wengine. Lakini kiuhalisia nafikiri tukutane katika ushauri na maoni kuangalia kwamba je, wanastahili ama hawastahili.